Eti Tom. Ai ai.
Aki babe, na sasa mbona si nilikuwa mimi sitaki vitu kama hizi for real.
Imagine unaona vile unazunguka hivyo kusema jina yake.
Eh,
Ako hapa anakusikiza.
ati anasikia.
Anasikia vile unaongea.
Si mchezi, niko na mtu mmoja na nampenda sana, ni tunajua hawezi fanya vitu kama hizi.
Sasa leo amefanya, si ati akifanya hivi ni kitu mbaya.
He's so matured. I don't think he can do such things.
Si ati amefanya kitu mbaya. Sana hii kitu tukifanya mami, haimaanishi kwamba mtu hayuko mature.
Aha. Na mbona hani trust? Hiyo ni trust issue. So ameanza gani hizi?
Hello guys, welcome to Ondieki Kenya. This is your guy Ondieki Kenya. For the new coming subscribers, manze, consider subscribing, be part of our family. For the returning subscribers, na wapenda sana. I love you so much. So manze, leo tuko hapa na jamaa wetu hapa. Huyu jamaa amenitafuta, amesema ya kwamba anataka tufanye ile kitu, anataka tufanye ile kamambo. So before tuende into details manze, wacha kwanza tujue hata anashinda vipi, anaitwaje. So maji, unaitwaje?
Naitwa LAMECK Omari. Yeah.
LAMECK Omari, uko sawa kabisa?
Eh, niko sawa.
So manze, umeniambia kuna ile kitu nataka kufanya ile kamambo. Mbona umeamua like tupigie mpenzi wako simu tuone kama anakupenda? Mbona umeamua kuchukua hiyo step?
Kuna venye kumeendanga. Tulikuwa tuna chat na yeye at least kila siku, kila time. Lakini nowadays it take like 2 to 3 days kureply text zangu.
Oh, you mean kitambo mlikuwa mnaongea naye vizuri consistently, but recently mmekuwa like ukimtext maybe anachukua time ku reply ama nini?
Yeah, anachukua time. Yeah.
So mmekuwa in love maybe kwa for how long?
One year.
One year. Hey, mmekasukuma bro. So tukianza nayo kwanza, we kwanza uko royal?
Yeah.
Kabisa au mchezi kabisa?
Simchezi kabisa.
Hauna mtu kabisa?
Sina mtu mwingine. Ah.
Okay, so unaweza tupia namba yake? Utanipea namba yake, utaniwekea namba yake hapa. Utaniwekea namba yake hapa so that tufanye nini?
Ndio hiyo.
Sawa, sawa, acha nimpigie. Usiongee, wewe utatulia, sawa?
Sawa.
Simu inaitana kweli?
Hello.
Hello?
Yes.
Yes, mambo?
Poa.
Unashinda vipi?
Nimeshinda poa.
Aha, hapa nilipo nipo na mtu wako.
Mtu wangu.
Yeah, the only one wako, my wako.
Eh, my wangu, okay.
Yes, leo nimekuwa nikizunguka hii town tukiwa tuki gift couples.
We, eh.
So tuna sanitize couples tukipata kama huwa hakuna mtu anacheza mwingine ni perfect match hivyo hivyo, so tunawa gift.
Sasa boyfriend yangu amekwambia ufanye hii kitu.
Hajaniambia nifanye hivyo. Nimekutana yeye,
Aha.
nikamuelezea akakubali kufanya hiyo kitu.
Mhm.
So that's why nimekupigia. So ukiongea jina yake, so hata M-Pesa yako utaona tu message ikiingia juu itakuwa kama ni ka gift tu.
Aha. Uko sure boyfriend yangu amesimama na nyinyi aitikie mfanye hii kitu?
Unaona ukiongea jina yake?
My boyfriend is so matured he can't do some things like this.
Definitely, but today hapa nilipo niko naye.
Eh.
So ukiongea na jina yake you just prove it.
Na mko wapi? Anaitwa nani?
Sasa tukisema jina yake tutakuwa tumechoma. Ndio tunataka useme jina yake
Ah.
ndo upate hiyo gift inaingia tu kwa M-Pesa yako.
Eh, na hivi aje, kwani hanitrust hadi anakuja kuambia nyinyi?
Si ati ya kutrust, anakutrust ndio, lakini ndo tukupe hello?
Yeah, nakusikia.
Ndo upate hiyo gift lazima tu follow the given procedures, unaona?
Aha. Na ako wapi kwani?
Tuko na yeye tu hapa, tuko na yeye tu hapa. Tumekutana yeye tu kwa njia.
Hajaambia jina yake?
Jina yake tuko nayo, hata yeye anajua.
Lakini sasa wewe ndo tunataka tu useme jina yake. Mbona unachukua muda kusema jina ya mtu wako? Kwani unamcheza au?
Na si mchezi, niko na mtu mmoja na nampenda sana, ni tunajua hawezi fanya vitu kama hizi.
Sasa leo amefanya, si ati akifanya hivi ni kitu mbaya.
He's so matured. I don't think he can do such things.
Si ati amefanya kitu mbaya. Sana hii kitu tukifanya mami, haimaanishi kwamba mtu hayuko mature.
Na mbona hanitrust? Hiyo ni trust issue. So ameanza gani hizi?
Mami, si uelewe tu manze, si kusema jina yake lakini haitakukosti kitu. Si unajiamini?
Na mko wapi?
Tuko around, tuko hii town, tuko hii town, tuko Kenya, tuko Kenya.
Town gani hii?
Sema tu jina yake mami, mambo ya town utajua tu baada, atakuelezea mwenyewe after umeongea jina yake.
Ai, hapana.
Ya?
Mi niko na boyfriend mmoja na ananijua na najua hawezi fanya vitu kama hizi for real.
Imagine unaona vile unazunguka hivyo kusema jina yake.
Eh,
Ako hapa anakusikiza.
Ati anasikia?
Anasikia vile unaongea.
Na simpatie nisikie sauti yake kwanza.
Utasikia sauti yake tu after umesema jina yake.
Jina yake.
Ya, sema tu jina yake.
Mi naye niko na boyfriend mmoja tu.
Na unajiamini, si ndio?
Eh, si najiamini, ni juu nashangaa. I guess boyfriend yangu ananitrust, hawezi fanya vitu kama hizi.
So mami, kama unajiamini si useme tu jina yake basi juu tuko naye hapa. Alafu tutaona vile tunafanya next.
Ai, boyfriend yangu. Na amewambia jina yangu.
Eh. Sorry?
Amewambia jina yangu.
Ya, jina yako ametuambia.
Boyfriend yangu. Na kwa sasa anafanya nini hiyo town yako juu sasa anafaa kuwa kwa kazi?
Okay, alikuwa anaenda shughuli tu tukakuta naye kwa njia, si hatuko mbali na penye anafanya kazi.
We,
So because of time mami, si useme tu jina yake lakini.
Boyfriend yangu. We, mimi niko na boyfriend mmoja
Huyo mmoja ndo tunataka useme jina yake.
na najijua jina.
Si ati ajijui, si anajijua ndio, lakini ni ile tu kurefill tu.
Sasa mbona ananifanyia hivi?
Ai mami, si useme tu jina yake lakini.
Ai, hafai kunifanyia hivyo.
Okay, tunaelewa ndio, lakini si unaweza sema jina yake tu. Sema jina yake sababu ya muda hata anachelewa penye anaenda. Alafu muongee na yeye hivyo tu.
We, boyfriend yangu.
Sema tu jina yake sababu hata anachelewa penye anaenda.
Niseme?
Eh.
Okay, boyfriend yangu anaitwa Tom.
Tom.
Eh.
Oh. Anaitwa Tom.
Eh, anaitwa Tom.
Okay, ongea na Tom wako.
Hello.
Hello.
Hey, ni umeamua hivyo? Eti Tom.
Pole, babe, sikuwa nasema ni wewe.
Ai. Eti Tom. Ai, ai.
Aki babe, na sasa mbona si nilikuwa mimi sitaki vitu kama hizi for real.
Ai, eti Tom.
Aki babe, I can explain.
Ah, hata kwanza usiniite babe.
I can explain, babe.
Yeah, no, no, no.
Aki,
Usi explain.
I can explain.
Ah, hapana.
Aki walai.
No, hata usi explain. Eti Tom.
Aki,
No, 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 no. Oh, do this.
hey, hey, babe.
Ah, no, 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 no. Ah, hapana, hapana. Fanya hivi.
Aki babe.
Ah, usiniite hata hiyo jina eti babe.
Babe, I can explain. Aki babe.
Ah, eti you explain. You explain what?
Babe, si unajua nakupenda.
Ah, hapana. Hata kwanza usiniite babe.
Okay, fanya aje?
Aki babe, I'm sorry. I can explain.
Ah, no, no.
Sasa mbona watu venye wametuletea hizi vitu, mbona ulienda kupatana na wao?
Ah, hapana. Hata usi explain.
Wacha mtasolve nyuma ya tent, sawa? Asante kwa muda wako.
Aki nyuma, unaona umetuharibia.
Asante kwa muda wako Ann. Umesikia kuna sijui kama ni deputy ama ni principal, umetafutiwa msaidizi anaitwa Tom. So umejua ukweli?
Nimejua sasa ukweli. Eh.
Sasa umejua umekuwa ukiprovide hiyo dem, mbona like akaamua maybe kukucheza nini nini?
Ah, hata sasa ndio hata sijui niseme nini. Cause kila kitu mi huwa nilikuwa nampea. Yeah.
Okay, imekuwa hivyo, umejua ukweli at least. This is what you do. Make sure you hit subscribe button. You make sure you share. Tell a friend and a friend to tell a friend. We are here. So, endelea kukuwa tuned for the next episode. I am your guy Ondieki Kenya. Peace.